Klabu ya Yanga ni klabu kubwa na klabu ya kihistoria hapa nchini Tanzania, ikiwa na miaka takriban 89 tangu kuanzishwa kwake mwaka 1935. Safari ya kufikia mafanikio haikuwa rahisi hata kidogo. Kila safari ina milima na mabonde. Klabu ya Wananchi ilipitia changamoto nyingi, lakini pia mafanikio kwa namna moja ama nyingine. Walipita watu wengi sana, walipita viongozi wa kutosha tu ndani ya klabu hii ya Wananchi, klabu kubwa na yenye historia kubwa sana nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania kwa ujumla. Klabu ambayo kwa asilimia kubwa wao wanasema imebeba rangi nyingi za bendera ya taifa la Tanzania. Watu wengi na vyeo vyao pale klabuni kwa Wananchi, lakini hawakuweza kuipeleka kunako nchi ya ahadi klabu hii kubwa nchini Tanzania. Ama hakika mpira wa miguu haujawahi kuwa na njia nyepesi ama njia za mkato hata siku moja. Mpira una njia zake, tena unahitaji uwekezaji mkubwa ili kufikia malengo ya taasisi ya mpira. Haya ni maneno ambayo alikaririwa akisema kijana mdogo mwenye maono makubwa kweli kweli katika soka la Wananchi na soka la Tanzania kwa ujumla. Huyu si mwingine bali ni Injinia Hersi Ali Said. Ni miaka takriban miwili tangu kijana huyu na mtu muhimu kabisa ashinde uchaguzi mkuu wa klabu hiyo ya Wananchi. Wananchi walikubali kumpatia kura zao wakiamini kupitia maono yake na utendaji kazi ndani ya klabu hiyo ya kihistoria. Kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, kila mtu akishinda cheo fulani huwa anapewa nafasi ya kuweza kuzungumza na wananchi. Injinia Hersi Ali Said alizungumza na wananchi wake. Nashukuru sana wananchi kwa kunipa nafasi hii adhimu kabisa. Hakika haya ni mapenzi makubwa kweli kweli na yaliyotukuka kwa kuniamini kwa ajili ya kuwaletea maendeleo, na kubwa zaidi ni kuijenga klabu yetu hii pendwa nchini. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitatengeneza miundombinu ya klabu yetu, namna ya kuingiza mapato, nitajenga uwanja ambao utatumika kwa ajili ya michezo yetu ya nyumbani. Injinia Hersi Said alizungumza. Asubuhi na mapema kazi ilianza kwa kijana huyu katika viunga vya Twiga na Jangwani, kazi iliyojawa na matumaini makubwa, kijana ambaye amebeba matumaini ya wananchi wakiamini inawezekana kupitia yeye, kazi ambayo iliambatana na usajili mkubwa na mzuri wa wachezaji wenye ubora na uzoefu wa mashindano ya kimataifa. Binafsi aliamini kwenda mbele yeye mwenyewe, kwenda kufanya maamuzi akiwa na mchezaji ama mwakilishi wa mchezaji. Hakika huyu ni mwamba kweli kweli. Utendaji kazi wake ni mithili ya Florentino Perez ambaye ni rais wa The Los Blancos, yani Real Madrid. Huyu ni mtu na nusu. Hakika huyu ni mwamba kweli kweli. Alifanya usajili mgumu na mkubwa kuwahi kutokea duniani, tena kwa mahasimu wao wakubwa sana ndani ya La Liga Santander. Usajili uliozua gumzo kubwa na la kutikisa dunia. Unataka kumfahamu huyu mchezaji? Basi hujachelewa. Ni Luis Filipe Madeira Caeiro Figo, nyota ambaye alizaliwa tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 1972 jijini Lisbon nchini Ureno, mchezaji ambaye alikuwa bora kwelikweli katika kizazi chake. Florentino Perez aliahidi kumsajili huyu katika kampeni za usajili alipokuwa akigombea kiti cha urais, na baada ya kupewa kiti kile, usajili wake wa kwanza ni mchezaji huyu bora kabisa kutoka FC Barcelona. Engineer Hersi Ali Said, huyu ni mtu wa maana kwelikweli ambaye alizaliwa tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 1984 hapa hapa nchini Tanzania. Akiingia kwenye klabu hii ya Wananchi miaka takriban 4 hadi 5 iliyopita. Hakika amekuwa mtu muhimu sana baada ya kufanikiwa kuijenga brandi na kuipa thamani nembo ya klabu ya Wananchi kwa kipindi kifupi kweli kweli. Yaliyowekezwa sasa yameanza kulipa. Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Wataalamu wa mambo ya uchumi wanakuambia wekeza alafu acha uwekezaji ufanye kazi, na matokeo yake ndicho kinachoonekana kwa sasa katika uwekezaji ambao umefanywa na GSM kupitia kwa rais wake Engineer Hersi Ali Said. Engineer Hersi Ali Said, ndani ya utawala wake klabu imefanikiwa mambo mengi makubwa, ikiwa ni kufika hatua ya fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika mwaka 2023 kwa mara ya kwanza kabisa tangu kuzaliwa kwa klabu hiyo. Kama haitoshi, klabu imefanikiwa kutoa vikombe vya ligi kuu ya Tanzania bara mara tatu mwaka 2022, mwaka 2023 na mwaka 2024, ikiwa imefikisha makombe 30 na makombe takriban mawili mfululizo ya FA. Lakini pia kwa mara ya kwanza klabu hii imefanikiwa kufika hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika chini ya Engineer Hersi bin Said. Haya ni mafanikio makubwa.
Kubwa sana ambaye amepatikana ndani ya muda mfupi kwelikweli, mafanikio ambayo yaliambatana na ubora wa wachezaji ambao Injinia Hersi bin Said aliwasajili tena kwa pesa nyingi kwelikweli. Nani aliamini Stephane Aziz Ki, fundi wa kuyafungua masanduku sugu yaliyoshindikana, atasajiliwa na Young Africans? Nani aliamini Djigui Diarra, golikipa bora kwa sasa barani Afrika, angesajiliwa na Yanga? Nani aliamini Fiston Kalala Mayele angesajiliwa na Yanga? Lakini kupitia kwa kauli mbiu yao ambayo inasema daima mbele nyuma mwiko, waliamini inawezekana kufanya mambo makubwa, lakini bila kusahau kupitia upambanaji mkubwa haswa ambao ulifanywa na Injinia Hersi Said. Hakika ni kiongozi ambaye ana maono makubwa ndani ya klabu ya wananchi, ni kiongozi ambaye kabeba hatima na furaha ya wananchi kama ilivyo kawaida ya soka letu la Tanzania. Baada ya kutangazwa kuwa yeye ndiye rais wa klabu hii kubwa na yenye mafanikio makubwa nchini Tanzania, watu wengi hawakuamini kama kiongozi huyu angeweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa, hususan kuiletea mafanikio makubwa klabu ya Dar es Salaam Young Africans na kutengeneza mahusiano bora na klabu zingine barani Afrika. Wahenga walisema mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Hakika ya wahenga hawakuwahi kukosea katika misemo yao. Hakuna binadamu ambaye hana maadui, na ukiona watu wanakusema sana, basi ujue Mungu amekupa talanta kubwa tofauti na watu wengine. Haya yote yameonekana kwa kiasi kikubwa chini ya utawala wa Injinia Hersi Ali Said. Endelea kuifanya kazi yako pendwa, endelea kuifanya brandi ya Yanga kuwa kubwa na inayoheshimika nchini Tanzania, barani Afrika na dunia kwa ujumla. Umeletwa duniani kwa ajili ya wananchi, endelea kuwapa furaha wananchi na hakikisha wananchi wananenepa mtaani kutokana na kazi kubwa unayoifanya. Watu wengi wanakuita engineer, watu wengi wanakuita kwa cheo chako cha uraisi, lakini mimi napenda sana kukuita mchawi kijana na mwenye nguvu, mtu muhimu na mwenye ushawishi mkubwa katika soka la Tanzania na Afrika kwa ujumla, mtu na kiongozi unayetegemewa kuipeleka bendera na soka la wananchi duniani kwa ujumla. Endelea kuifanya kazi kwa weledi mkubwa na maarifa ambayo Mwenyezi Mungu amekupatia. Ni bahati kubwa sana kubahatika kupata kiongozi kama wewe. Hakika wananchi wanajivunia kuwa na wewe. Umeleta mabadiliko makubwa sana ndani ya klabu. Idara ya habari imekuwa imara sana kwa kutengeneza maudhui chini ya afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Shaban Kamwe. Kila idara imekuwa imara sana, na hii ni kwa sababu ya ubora na uwezo mkubwa ulionao, mwamba na mtu wa maana kabisa. Kila la heri Mr. President katika majukumu yako kuelekea msimu ujao. Nenda kawadhihirishie watu na umma kwa ujumla kuwa wewe ni kiongozi kijana lakini mwenye maono makubwa kweli kweli. Ama hakika daima mbele nyuma mwiko. Makala haya yameandaliwa na James Shabaya Sheka na kusimuliwa kwako nami Ibrahim Rajab Ibra JR, Nite Ball Dancer, na hii ni Global TV.